Huyu mbunge ambaye ameongea kwa lugha ya mama ambaye ni lugha ya Kikuyu na akasema ati yeyote kutoka jamii ya Mlima Kenya atakayethubutu kupigia Ruto kura, ama mbunge ama gavana ama women rep ama senator, watatolewa kwa nyumba na watachomwa. Mimi nataka niseme hivi, huyu mbunge ni vile nimesahau jina yake, anaitwa John, somehow John. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hivi majuzi, hata haijaisha muda mrefu, kuna mwanadada fulani ambaye ni kiongozi pale Ol Kalou akakuja mbele, akakuja kwa umati wa watu na akasema yeyote atapatikana pale ambaye si wa hapo pale Ol Kalou, watu washikane, watu 10 waue. Huyo anatoka tena kwa DCP. Huyu pia ametoka kwa DCP. Kwanza alikuwa amevaa nguo za DCP. Bado haijaisha muda, kuna mwanadada mwingine hapo akaenda kwa mtandao akatukana jamii ya Wajaluo sana na akawatusi vibaya sana. Haijaisha bado, haijaisha bado. Tumeona hivi majuzi Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameita hawa wa Somali Al-Shabaab. Mimi najiuliza, inajiita NCIC, nyinyi mumezembea kwa kazi. Saa ile ya Duale ndo mnaona ni mbaya, lakini hizi zingine zote mnazifungia masikio na hamtaki hata kureact. Kwa hivyo mimi nasema NCIC lazima tunataka mtuambie, mbona hawa viongozi wanaongea maneno ya uchochezi mpaka na watu wao, lakini hakuna hatua yoyote. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii Kenya mahali tumefika, mimi huyu kiongozi mwenye ameshikwa, mwenye anamtetea yeye ni mchawi. Kutetea huyu kiongozi wewe ni mchawi mkubwa zaidi, kwa sababu kama mtu anaweza sema ati kwa sababu fulani amepigia fulani kura kuja uawe. Hii kitu ilitendeka 2007. Watu wamekufa hapa Rift Valley. Watu walikufa. Walikufa kama kuku. Watu walikufa. Wakikuyu walikufa pale. Mimi ninasema hivi, viongozi wa Kikuyu, hii matamshi mnaenda kuongea kwa umati wa watu, mnajua mnaweka nini kwa akili za watu? Kuanza kusema ati fulani akitoka kupigia kiongozi yeyote anatoka kwa UDA auliwe. Hii ni kuanza kuchochea mauaji katika taifa letu. Kwa hivyo mimi nasema serikali inafaa ichunguze hawa watu. Kwanza kikosi cha Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alisema anaenda kuunda kikosi chake. Kikosi chake kupigana na serikali. Hiyo tayari hiyo ni nini? Au ni marebels? Kwa hivyo hii Kenya tutakuwa na serikali mbili. Tutakuwa na serikali ya marebels na tutakuwa na serikali ya ukweli. Mimi nasema hivi na nikaambia Mheshimiwa Murkomen, Minister of Interior, mbona unalala? Hawa watu wanafaa wameshakuwa wameshachukuliwa. Mtu kama Rigathi Gachagua alikuwa anafaa amepelekwa Kodiaga, ako ndani. Hata wakati shetani alijaribu kupigana na Mungu alifukuzwa, na alipofukuzwa na akafungiwa ndani. Kwa hivyo mimi nasema mtu mchochezi kwanza kuongea mambo na mauaji, ati kuua mwenzako, huyo mtu anafaa chukuliwa hatua sana. Anafaa hata huyu kiongozi anafaa aenda finywe hizo waru zake mpaka zikuwe uchi, aenda finywe kabisa. Na yeyote atajitokeza kwa njia ati anaandamana kwa sababu ya huyu kiongozi, huyo sasa ni one lege. Hata kubali hii tunaishi nchi ya uchochezi. Tumeona vile mauaji imekuwa hivi karibuni, watu wamekufa, tena bado mnataka kuendelea kukufa. Kwa hivyo mimi nasema hii kitu itendeke. Nataka nirudi katika Linda Mwananchi. Mimi nasema hivi, nyinyi mnaenda kuchukua kitu ambaye si yenyu. Kumbe Sifuna anajipiga kifua akizunguka Kenya mzima na Linda Mwananchi si yake. Ina mwenyewe hata alisha register. Si yao. Wameenda huko wamefukuzwa.
Wameambiwa hii party ilisharejistiwa na mwenyewe. Na mimi nataka niseme hivi Wakenya, tafadhali, hawa viongozi wanatafuta sympathy na Wakenya. Waende pale wapige PR, waseme ati wameonewa. Ndio sasa Wakenya waingie kwa street, kwa mitandao, waanze kusema serikali inapiga timu ya Sifuna. No, wawache kupima akili zetu, wache kupima psychology yetu, wawachane kabisa. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema, kama hii party imeshaenda imeenda. I remember ODM, Kalonzo akakimbia na yake ikajiita ODM Kenya, ikakuwa ODM Kenya ni fake. ODM ya Raila Amolo Odinga ndio ilikuwa original. Hii Linda Mwananchi ya kina Sifuna ni fake. Mwenye Linda Mwananchi yuko na ameshairegister. Nyinyi endeni kwa mlango ya Uhuru Kenyatta mumwambie amewadanganya. Maana Uhuru Kenyatta yeye ndo landlord. Yeye ndo alikuwa landlord. Alafu caretaker ni Sifuna. Alafu matenant ni Pauline Njoroge. Ni anajiita Abizwena na nani? Jenzibadi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, tafadhali, hii Kenya mahali imefika, tuache kudanganyana. Ruto aliwaambia yeye ni fundi wa siasa na ameanza, yeye ni fundi wa siasa, na hata nyumba ikiharibika unaletanga fundi, fundi ndo anairekebisha. Kwa hivyo sasa Ruto anaenda kuwanyorosha na atawanyorosha mapema. Tayari defeat imeshaonekana. Thank you.